Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huu, ambapo Simba atakwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba kupitia kwa baadhi ya viongozi wao wameweza kusema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kutoa burudani safi kuelekea katika mchezo mkubwa ambao Simba wanataka kwenda kuonyesha kwamba soka linachezwaje, soka la Kitanzania. Kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza, hebu nenda eneo la comment hapo ka comment Simba siku ya leo atashinda goli ngapi na unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi ukiwa mkoa gani? Kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Kisha like hapo kwa video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya Mbeya Kwanza. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba kuhusiana na swala la majeruhi, wachezaji ambao ni majeruhi, tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ataukosa mchezo huu siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda ambaye ameweza kuwasili nchini lakini bado hajawa fiti kuweza kumenyana katika mchezo huu. Ni mara baada ya kutokea katika mashindano yale AFCON ambapo alikuwa na timu ya taifa ya Malawi. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakosekana siku ya leo kutokana na majeruhi ama majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu, ambaye mchezaji huyu tunaona aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Na mchezaji mwingine ambaye atakosekana siku ya leo ni Bernard Morrison Super BM3, mzee wa kuwakera, ambaye amefungiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutokana na suala la utovu wa nidhamu. Lakini tukienda kuangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, timu ya Simba wao wanakamata nafasi ya pili katika michezo 14, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 4, huku wao wakipoteza michezo miwili. Wana alama 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na wanakwenda kucheza na Mbeya Kwanza ambayo inakamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sababu wamecheza michezo 14 na katika michezo 14 wameshinda michezo miwili tu, wakitoa sare michezo 7 na kupoteza michezo mitano. Wana alama 12, wana alama 13 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hao ndio Mbeya Kwanza ambao wanaenda kukutana na klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Tukienda kuangalia kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo ni kikosi tishio kwa sababu kocha Pablo Franco Martini anakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Tukienda kuanzia basi kama kawaida golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Katika michezo 14 aliyocheza basi ameweza kutoa clean sheet 8. Kwa hiyo ni miongoni mwa golikipa ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na siku ya leo atakwenda kusimama langoni. Ubavu wa wachezaji wanne wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, na center back wa kikosi cha timu ya soka ya Simba namba 4 ni Joash Onyango, na center back namba 5 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta wa wachezaji wanne wa klabu ya soka ya Simba ambao utakuwa na kazi ya kumlinda Tanzania wani Aishi Salum Manula. Lakini viungo wa kabaji wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, viungo wawili ni kama ifuatavyo, kwa sababu game Simba siku ya leo atakwenda kushambulia sana. Lakini namba 6 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo ni Sadio Kanouté, huku namba 8 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude au maarufu kwa jina la Nungunungu. Hii ni kutokana na kurejea ndani ya kikosi cha Simba, anahitaji kuimarika zaidi kwa sababu ukiangalia Simba wanaelekea katika mchezo wa kimataifa. Lakini viungo watatu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike namba 11 wa klabu ya soka ya Simba Siku ya leo atakwenda kucheza mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, na namba 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kucheza Pape Ousmane Sakho, na namba 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali. Hao ndio viungo watatu wachezeshaji. Pia kuna winga mshambuliaji ambaye atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba pale inapokuwa inashambulia. Lakini striker wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Meddie Kagere, na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Bwana, kwa booster hii ya Simba, nenda eneo la comment tuambie Simba siku ya leo ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.